Jambo hili ambalo sote tumesisitizwa hapa la kwenda kutoa elimu, tusifanye hii ni kazi ya mtu mmoja. Hapa kwenye ukumbi wetu tumekuja watu wengi sana, na wote tunatoka kwenye kata zote. Kwa mujibu wa takwimu zilizotajwa hapa, nimetazama kuna taasisi 5 ambazo zimepitiwa na hii changamoto kwa idadi tofauti, na kuna kata 26 ambazo zimepitiwa na hii changamoto. Maana yake sisi tumetoka kata zote. Kuna kata ambazo changamoto hii haijafika kwao, jambo ambalo kwa kweli wapigieni makofi hata kidogo. Sawa, inawezekana wao ni wasafi sana, lakini pia inawezekana sio wasafi. Sio kwamba kila uchafu huyu bakteria yupo mle. Ndio maana huwa unaitwa ugonjwa wa mlipuko. Yaani akishatokeza huyo bakteria basi anasambaa. Ndio maana unafanya hizi hatua ili asisambae hapo alipo, aweze kushikiliwa hapo, basi maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo kule ambako ugonjwa haujafika ama mlipuko huu haujafika, sio kwamba wao ndio mabingwa. Tumewapigia makofi kwa sababu wameweza kuzuia, lakini usafi ni kata zote kwa kweli. Lazima kila mmoja aliyeko hapa aone ni jukumu lake kuzungumza kuhusu usafi. Sasa amesema hapa mganga wetu mkuu wa mkoa kuhusu usafi, akasisitiza upande wa wanaume na mahali wanakokula, lakini pia kwa ujumla tu wanaume tuwakumbushe kunawa mikono ni muhimu sana. Kunawa mikono. Kunawa mikono kwa sababu takwimu zetu hapa ni nyingi wanaume, kwa sababu sisi ndio tunao kitakwimu pia sisi ndio wengi tunaotoka majumbani tunaenda huko kutafuta chochote kitu, si ndio jamani? Kwa hiyo huko tunakopita pita wakati tunatafuta chochote kitu, basi tusisahau kunawa mikono. Lakini lingine hapo kwenye mikono, tuache kusalimiana kwa mikono, kwa sababu ile ya mkono mnaweza kuwa wote hamna bakteria, lakini hakuna ubaya wa kutokusalimia mwingine kwa mkono. Tunafikiri kwamba mkono ule ni heshima sana, lakini kusema kweli kama mtu hakuheshimu, hata angenyosha mkono sana, heshima haipo. Haina uhusiano na mkono kwa kweli. Na mtu anaweza akakusalimia kwa mbali na anakuheshimu sana, si ndio jamani? Na hata viongozi wetu wale wakubwa wakubwa, si watu tunawasalimia kwa mbali, unafanya tu hivi, kwani maana yake unamdharau? Kwa na sisi tujifunze mikono mikono hii, mikono mikono hasa kipindi hiki kwa kweli tuiache, na tukiweza tuiache kabisa, kwa sababu hata kwenye corona tulipata changamoto kubwa sana kwa sababu ya mikono. Lakini sasa tuachane na mikono ili usiipelekee wewe familia yako hii changamoto ya mlipuko, kwa sababu umesalimia mtu mkono ambaye yeye hakunawa. Na hapa tumeshaambiwa, unajua jambo hili gumu jamani, ndio maana watu wanajificha. Na hapa ndio maana inabidi watu wataalamu mpaka wameamua wakapite majumbani, kwa sababu hao wote tungesikia kwamba wamepoteza maisha. Kazi lazima ifanyike, yale tutakayokubaliana leo lazima kazi ifanyike. Lakini sisi wanasiasa ama tuseme sisi viongozi wa kisiasa, pamoja tu na kazi kufanyika, huwa tunataka kwenye jamii kuwe na nini? Na amani. Kwa mfano hapa yamezungumzwa mambo ya mama ntilie, yamezungumzwa mambo ya vilabu vya pombe. Sisi kama viongozi wa kisiasa tunatamani kule nako elimu ifike, lakini tukisikia kwamba umefunga kilabu, sisi tutakuwa pale. Kwa nini? Kwa sababu si umefunga kilabu. Sasa sisi lazima tuwasikilize wananchi wanasemaje kwanza. Umewapa elimu kabla hujafunga kilabu? Na je, kile kilabu ulichofunga kulikuwa hakuna ndoo za kunawia? Na kama ndoo za kunawia zilikuwepo, changamoto ilikuwa ni nini mpaka ukafunga kilabu? Kwa hiyo hiyo ndo kazi yetu sisi, na wala wataalamu tunapofanya hivi sio kwa nia ya kuonesha kwamba hamjafanya kazi kitaalamu ama vipi. Sisi ni kazi yetu kuweka ule mzani, yani kwamba mtaalamu tumekuelewa na wananchi pia tumewaelewa, ili wote tuende sawa. Kwa nini? Kwa sababu tunataka amani kwenye jamii. Kwa hiyo nia ni moja kwa kweli, wote tunataka nini? Kazi ifanyike. Lakini pale ambapo tutakuwa tunasikia malalamiko huku, na nyinyi wataalamu mtuvumilie kwamba sisi lazima tusikilize yale malalamiko na tutayaleta pia kwenu. Tutashauriana vizuri tu, hakuna jambo litaharibika. Na ndio maana hapa leo tumekuja viongozi wote, mmekuja wataalamu, tumekuja na sisi wa kisiasa, ili wote tuwe tumepokea ama tumekubaliana yale tuliyoshauriana. Tunapotoka hapa lugha yetu na kauli yetu ni moja. Na pale ambapo kutakuwa na ulazima, kabla pengine hujachukua hatua hizo ngumu sana, Tunaweza kushauriana na mambo yakaenda vizuri tu. Pengine ulikuwa unafunga kwa sababu hakuna ndoo. Kama ukiniambia mimi hakuna ndoo kwa sababu ni kiongozi wa kisiasa, mimi nitazinunua hizo ndoo niweke pale ili usifunge hilo eneo, watu wapate mahali pa kunawa. Kwa hiyo ni mambo kama hayo. Kwa hiyo hata mheshimiwa diwani ama kiongozi kule nyuma, na waona viongozi wetu kutoka kwenye kata, nia inakuwa ni hiyo hiyo moja, kwa sababu tunatamani watu biashara waendelee kufanya, lakini katika mazingira yale ambayo yanatufanya ugonjwa huu tuweze kuudhibiti au mlipuko huu tuweze kuudhibiti.